Kakope hela unipeleke hospitalini, nasema nitakopa wapi? Kila mahali tunadaiwa. Saa 3, saa 4, saa 5, saa 10 nasema sogea upokee mtoto. Napokea mtoto, sina hata gloves. Nadaka mtoto wa kike anatoka pap. Namwambia umetoka kwa jina la Yesu. Naambia mama tunakataje kitovu? Nasema unakuwa ufunge uzi ukate. Ya mambo ya hatari. Amemaliza anaanza kufua pale kule paka asubuhi. Amemkucha tumbo la mwanamke liko ndani, hakuna cha kuingiza. Hayo ni mambo ya kijinga ambayo huwa tunayapita kwa muda mchache, lakini lengo hasa ni kufundishwa adabu, tumtegemee Mungu na kumwishia Mungu. Alafu tujue kwamba hivi vitu vya duniani sio msingi, msingi hasa ni Kristo. Amen. Mimi siwezi kuvihubiria vitu vya duniani. Vitu vya duniani Mungu ameniambia kukubariki mpaka dunia itashangaa. Kwa sababu nimekupa kazi moja, wewe hangaika na mimi. Haya yaache. Vitu vya duniani sitaweza kuvihesabu. Mungu amenifanyia vitu vingi na ameniambia atanifanyia vitu vingi sana. Nawaza kufanya mikutano kama hiyo unayoiona ya kina Bonnke na mavyombo ya ndio kitu ambacho nachoiona na masamtrela na timu za waombezi zilizopungua watu 100 kwenda juu, ambao unatembea nao. Ni saa yangu ya kuhubiri, watu waingie, lango halijafungwa. Muda sio mrefu lango litafungwa. Hayo ndio maono nilionayo. Sio maono kwa ajili ya maono yangu saizi ni kuhakikisha kwamba nakuwa na vyombo vyenye akili, magari ya injili, alafu kupita na kuhubiri watu na kufungua makanisa kama utitiri, watu waingie, lango halijafungwa. Muda sio mrefu litafungwa. Lakini sio swala la chakula, lilishapita. Sio swala la kulala, lilishapita. Sio swala lilishapita hayo, mimi sipo huko. Naongea saizi kwa habari ya watu wamejisahau, Yesu amekaribia. Na si kwamba nimepita hivi, nimepita kwa kumtafuta Mungu na kumtanguliza. Na ndio maana huwa hasiti kumwambia mtu tuma hela hii, nenda kampe huyu mtu wa Mungu akuombe. Sasa kanisa limeibiwa hamu ya kwenda mbinguni. Hebu sema hamu ya kwenda mbinguni. Lakini namba 2, kanisa limeibiwa maombi. Kanisa halina maombi. Na sasa hivi ndo tumekuwa na watu ambao wanatuombea na wameshaturahisishia kwamba sasa hivi kuna vitu ukinywa, ukijipaka, ukilala, yani sasa hivi ndio mnakwenda hivi. Sasa hivi kutakuwa kuna maduka yatakuwa yanauza mablanketi ya upako, shuka za upako, suruali za upako, blouse za upako, sindilia za upako. Kanisa lazidi kuwa wajinga. Upako hauko rahisi hivyo. Upako una gharama ya kutafutwa. Upako si kitu rahisi, upako una gharama ya kutafutwa. Hauwezi ukaishi kwa kuweka kichupa dirishani kwako, alafu ukisikia kitu kwenye bati unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya. Hauwezi ukaishi hivyo. Hauwezi ukaishi hivyo. Biblia inatufundisha kuomba na kumtafuta Mungu, mifungo, mikesha, ndio yale mazee yalikotoka. Mimi naongelea tunakwenda mbele kwa kurudi nyuma. Yesu mwanzilishi wa imani hii, yeye ndio kielezo cha kwanza cha mwana maombi aliyekuwa akishinda milimani mpaka anasikitika, anamwambia kina Petro, mmeshindwa kuomba na mimi hata lisali moja. Sembuse wewe ambaye hujawahi kumuona kwa macho, napaswa uombe sana. Na hauwezi ukaishi kwa maombi ya watu, utaishi kwa wewe mwenyewe kumtafuta Mungu, kwa sababu kuna wakati maombi ya watu utayasikia. Utayasikia maombi ya watu. Ndio maana kanisa lile ninalochunga na wafundisha kujisimamia, na mifungo pale ni mara kwa mara. Asikudanganye, maombi ni mara kwa mara, ndio msingi utakaowasaidia. Kinyume na hapo, kama akisema mchungaji atatuombea, nitawaombeaje sasa? Mimi mwenyewe na majanga yangu hapa. Mimi nakufundisha njia hii ifuate. Wakati Mungu ananiambia nikuombee, nitakuombea. Maana Biblia inasema tunakesha usiku kucha kwa ajili yenu. Lakini my friend, siwezi kukumbuka ule umati wote ulioko pale. Na saa nyingine ili ukumbukwe na mchungaji, maana ni lazima sasa uwe karibu na mchungaji. Kwanza wewe mwenyewe umpende Mungu, kwa sababu kuombewa vizuri pia ukijulikana na jina. Sasa jina lako kujulikana mpaka na uwe na akili mpaka jina lako lijulikane. Maana kibali kuna wakati kinatakiwa kitafutwe kwa nguvu. Mimi nawaambiaga watu hapa, tunapokwenda kwenye hili kanisa tunakuwa ni kanisa la maelfu mengi, kwa sababu Mbeya ndio mzaliwa wa kwanza wa mambo ya kiroho. Kulipaswa kuwa kuna kanisa kubwa kuliko popote Tanzania hii, ila wameuza haki yao ya uzaliwa wa kwanza. Na mimi ndo naidai kwenye magoti usiku na mchana ya kwamba Mungu urudishe heshima ya Mbeya.
Hauwezi ukakanyagia hapa wakaenda kustawi sehemu nyingine. Lazima uanzie hapa kustawisha ndiko uende sehemu nyingine. Huwezi ukayapata hivi hivi mpaka humu, mpaka utafute hiyo kitu ndio ije. Na naona Mbeya inakusanywa hivi, inaenda kwa Kristo. Kuna uamsho unaenda kutokea sio wa kawaida. Maana alitaondoka kanisa likiwa na hali hii iliyokuwa mbaya, litaondoka likiwa lina nguvu nyingi. Mchungaji mwenyewe hapa hivi unafikiri anawaombeaga wote nyinyi hapa? Saa nyingine anaombea wale watu, sema Mungu mbariki mama nani anaitwa mzee wa kanisa. Mungu mbariki mama Ruzenza, ndo anamfahamu, yuko naye karibu karibu huko. Mungu mbariki mama Angel, mbariki sijui nani, mbariki nani, afu na wengine wote. Kisha ona tu utajwi jina, ujue umeshaharibikiwa. Wewe upambanage mwenyewe. Sasa mimi nawaambiaga pale, nawapaga akili, nawaambia nyinyi akili sasa hivi hapa tuko sijui 1000, sijui tuko 900 sasa hizi hapa ni wakati wa kufahamiana. Kwa sababu tunakokwenda hatutafahamiana sasa hizi, bado kanisa changa ndio tunaanza, tufahamiane mapema. Wewe unashindwa hata kuja ofisini ukasema baba mimi naitwa Neema, nasali mahali hapa. Nikakufahamu Neema. Na ukitaka nisikusahau kabisa Neema. Ukishamaliza unasema baba Neema na kila kavocha hapa. Mimi sitakusahau, mimi nitakuombea. Nitakuombea. Ile ukipita naona hela ya vocha ile pale ilipita. Hatuache hayo, yalikuwa sio mahubiri. Kuna wakati wanafanyaga hivi ili uamke napo wanataka kusinzia. Punga mkono. Hebu sema limeibiwa hamu ya mbinguni. Limeibiwa maombi. Natamani ninyi hamu ya mbinguni irudi kwa uchache wenu. Alafu na wote watakao kuja waambukizwe na hamu ya mbinguni. Kila wanapokuja hapa wajue sisi waenda wapi. Zitajwe mara kwa mara. Msiache kuimba nyimbo za kuhamasishana. Kanisani pale ninapochunga naimba sana. Mimi ni mgeni naimba sana. Twende juu sauti naimba sana. Tunahamasishana manyimbo ya mbinguni. Watu wajue sisi ni wasafiri. Hamasisheni. Lakini maombi msiyakimbie, msiyakwepe. Akiyaita baba yenu hapa maombi, njoo. Akisema funga, funga. Hautaweza kuishi kwa njia yote ile. Nguvu yako nyingine iko kwenye maombi. Namba 3, kanisa limeibiwa tabia au utakatifu. Kanisa limeibiwa utakatifu. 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 Sema utakatifu. Wangapi hapo wameokoka? Nyosha mkono juu. Uliokoka. Niwafahamu. Haya, shusha mkono juu. Kuokoka ni kuingia, isikize hii point. Kuokoka ni kuingia miongoni mwa hao wanaokwenda mbinguni. Utakatifu ni operation ya kuharibu dhambi ikaayo ndani ya mtu. Tuna watu wengi waliookoka wameingia miongoni mwa watu wanaoelekea mbinguni, lakini dhambi ikaayo ndani haijaharibiwa. Hebu sema na yenyewe ni pointi kubwa. Hebu sema kuokoka ni kuingia miongoni mwa watu waendao mbinguni. Utakatifu ni operation ya kuharibu dhambi ikaayo ndani ya mtu. Okay. Ni yule mtu wa ndani asiyeonekana kwa macho, anabadilishwa, anafanana na Mungu na tabia za Kristo. Sababu hapa unaweza hebu njoo rafiki yangu, njoo, njoo. Unajua kanisani kuna watu wana vituko sana. Bwana asifiwe. Nabarikiwa sana kukuona. Nakupenda, nimeguswa na toka leo nilivyokuona unaniambia hapa, moyo wangu umefurahi. Nakupenda sana. Naongea hapa, lakini huku naweza nikaongea tofauti kabisa. Na kanisa la sasa watu wengi wana Yesu hapa, Lakini ndani ya mioyo yao hawana Yesu asilimia kubwa. Naposema nakupenda hapa, ndivyo na huku iwe hivyo. Kuna mtu anaweza kutoa 20,000 hapa, zikaonekana 20,000 hapa, na kuonekana kama anampenda Mungu hapa kwa mkono wake alivyofanya, lakini ndani yake ni tofauti kabisa. Kuna kitu anatafuta. Mfano, bali nikupe, hebu sema kuokoka ni shughuli. Ndio maana hatuwezi tukajuana tumeokoka kwa kuonana hivi. Oh my God. Kwanza wokovu, nikufundishe tabia kidogo. Hebu andika maana ya tabia. Si nimekwambia ataongea mengi leo. Yaani masomo hapa nakwambia kila kitu tunachokiongea hapa ni somo tu. Tabia ni nini? Andika tabia ni nini? Namba moja. Tabia namba moja. Tabia ni vile ulivyo unavyokuwa peke yako. Tabia ni vile ulivyo, namba moja, unavyokuwa peke yako. Yaani hatuwezi kusema hapa tumeokoka hapa. Wewe unajua uko Tegeta unavyoishigi, ofisini kwako kule Posta Mpya unajua unavyoishigi, ukienda Iringa, mtu anavyokuwa yuko peke yake, anavyofanya ni tofauti na akiwa na watu wanaomfahamu. Aha, hivi naeleweka? Itikieni basi mnitie moyo, naeleweka? Pastor, siku moja mimi huwa nachukiwa na watu wengi, lakini pia napendwa na watu wengi. Ninapendwa na waliookoka, napendwa pia na wauni. Na nachukiwa na waliookoka na nachukiwa pia na wauni. Makundi yote wapo. Siku moja kuna muni mmoja aliniambia hivi, Mchungaji Abiudi, sisi tunakuelewa sana, ila pale kanisani kwako kuna dada kimeo sana. Mimi nilimjibu nikamwambia hivi, pale kanisani vimeo ninao wengi, na wewe uongezeke sasa uwe kimeo mwingine. Kazi yangu mimi ni kuwafundisha mtoke kwenye ukimeo kuwa watu wazuri. Huwezi ukamkatalia. Kwa nini? Kwa nini unajua mama mchungaji huwezi kumkatalia? Wakristo hawa tulionao kanisani kule majumba waliopanga hawana shuhuda hata tone, ni wapagani kuliko hata wale wasiokuja. Unapomtetea kusema we hapana fulani, watakudharau wewe mwenyewe. Ndio maana wokovu hatusemi tumeokoka, sema nimeokoka. Mtu anapokuwa yuko peke yake ni tofauti anapokuwa yuko na watu waliookoka, au yuko na mume wake, au yuko na ana vitu vya ajabu sana. Hata watoto wako unapoondoka nyumbani kwako, kama hujawafundisha vizuri, nataka nikwambie, usizani vipindi unavyowaachia ndivyo wanavyoendelea kuangalia. Amen. Hivyo unaelewa? Na kipimo kimojawapo, kama umeokoka vizuri, unavyokuwa uko peke yako huwa unajibuje? Unaangalia vitu gani kwenye simu yako? Kwa sababu kama Yesu angelikuwa yuko, hauwezi ukadiriki kukaa na Yesu. Hivi unaweza Yesu amekaa sebuleni yako hapa, alafu unafungua simu yako hapa, unaangalia picha za ngono. Yesu yuko hapa? Ni lazima atakuwa hayuko. Akiweko huwa anamkemea mtu hata akiwa peke yake chumbani. Usifanye hichi, usiangalie hichi. Kama Yesu yuko katikati yenu nyinyi wa mama wawili hapo, mpo hapo, na Yesu yuko hapo, hamwezi mkamsengenya mtu. Ila mnaweza mkamsengenya mtu mkibaki wenyewe, Yesu hayuko. Mtu anavyokuwa na mtu ni tofauti na akiwa peke yake. Mimi niko hapa Dar es Salaam, mimi sina mlinzi hapa. Mimi sina mlinzi hapa. Mimi niko Dar es Salaam hapa, nalala hotelini kule na niko hapa. Mke wangu mimi yuko Mbeya.
Nakutana na wanawake hotelini mule, wahudumu, tunapishana kila kitu. Sasa hapo ndipo unapojulikana kwa Mungu wewe ni mtu leo, au unapokuwa uko peke yako ndio wakati wako wa kufanya yoyote unayoyataka. Kanisa hili nashukuru mnaanza mwanze katika msingi ulio bora ya kwamba mnapokuwa peke yenu tendeni mema, kwa sababu utahukumiwa peke yako, hautahukumiwa na mtu mwingine. Nini maana ya tabia? Namba 2. Nini maana ya tabia? Tabia ni vile ulivyo siku utakapofanikiwa. Ni vile ulivyo siku utakapofanikiwa. Ni vile ulivyo siku utakapofanikiwa. Utakapofanikiwa. Biblia inasema hivi, angalia utakapokula na kushiba na kujenga nyumba yako nzuri na mali zako nyingi kuongezeka, moyo wako usije ukainuka. Nitazame hapo usoni. Kuna mwendo wa umaskini ambao unatembea vyovyote tu, hauna hela. Kuna ongea ya maskini ambao anaongea vyovyote, hana hela. Mungu anakujua mpaka kesho yako ukipata hela, tembea yako. Badilika, tembea. Tabadilika, salimia, habari, naendeleaje? Lakini mwanzo ulikuwa unaongea ovyo ovyo. Unaongea ovyo ovyo. Kuna mtu hawajajua hela ina nguvu. Mithali nasema ina mabawa. Kama ina mabawa maana inaweza kukurusha popote. Unaona kuna wakati ukiwa huna hela unakaa tu ndani, wife anakuuliza vipi, mbona utoka sasa? Mbona leo utoke sasa? Nimesikia kupumzika. Mama fulani, mama, naona leo utoke sasa. Anapumzika tu, niko nyumbani. Sio unapumzika tu uko nyumbani, kuna hela hamna. Mara ghafla inasema imethibitishwa. Unasema leta kitenge changu humo ndani. Mara ghafla uko Kariakoo, mara umebukia tena sijui mpaka baadaye unanunua viatu vikubwa vimekuzidi oversize. Ukishamaliza ndo unarudi nyumbani. Uje kuona mtu anateswa na 100,000 mpaka anataka kugongwa na gari. Inampeleka mbio hiyo. Yuko Kariakoo, ghafla tu amefika. Umefikeje? Ulisema utoke nyumbani we mtu. Ukiona mtu anayeweza kupata fedha ikaingia papo, amejilalia ndani kwenye simu yake imeingia milioni 1, anaendelea kugeuza shuka, anajilalia hivi, ni amepona. Lakini inaweza kaingia milioni 1 ukatupa shuka pap, ukaingia bafuni, au kuoga maji ya baridi ukaoga siku hiyo. Siku ukibarikiwa unakweje? Unakuwa na dharau, unatesa wengine, au wakumbuki wengine. Kuna watu nikwambie kitu, nikupe point hapa. Hujawahi kuona kuna watu wanawahi kanisani wanaomba wanamtafuta Bwana? Kuna wengine nataka nikujibu leo. Kuna wengine wanamtafuta Bwana na kuwahi ibadani ni kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Ndio wanakuta saa 8 yuko pale anamtafakari Bwana na muomba. Ukimwona amepata kazi bado anasema naweza nikafunga duka langu maana nimejiajiri na nikawahi nyumbani mwa Bwana akaomba. Ujue huyu mtu aliokoka. Hivi unanielewa? Hebu angalia, hebu sema moyo, sema nitakapobarikiwa na kujenga nyumba nzuri, mifugo yangu kuongezeka, moyo usije ukainuka. Mungu anakuona kesho yake. Anakuona kesho yake. Kuna mtu mmoja alikuwa anaga hela. Alivyokuwa anaongeaga na saizi. Amjambo, habari, mnaendeleaje? Mpo, mpo. Vizuri, vizuri. Vizuri, vizuri imetokea wapi ndugu yangu? Tulikuwa tunaongeaga rafu. Ni hela imekuja. Ndio pale unapokuja kumuona mtu anaingia kanisani, ibada inaanza saa 3 na ana uwezo wa kufika, anaingia kanisani saa 5. Ndio maana wakati fulani uje uchunguze wakati kanisa ataenda kubarikiwa hapa. Unaweza kujifunza kitu kwamba wenye magari wengi ndio watakuwa wanachelewa kuliko enda kwa miguu.
Hujaijua point hizi? Yaani mwenda kwa miguu utamkuta amewahi mwenye magari. Na huyo mwenda kwa miguu naye akae vizuri, kwa sababu naye anawahi kwa sababu bado anamtafuta Bwana kwa ajili ya vitu. Akishampa vitu na yeye anaweza akaja saa 5 kabisa. Anasema yuko busy. Na ndio mimi saa nyingine waga sikiagi kanisani, huwa nasimamaga nje naangalia gari la kwanza lalo paki ni lipi. Natafuta moyo wa hao nao wachunga, ila hawajuagi. Kile kwa wakati wanasimamaga nje naangalia gari la kwanza loingia na la pili naangalia, naingia ndani kanisani. Baadaye naanza kuangalia kwa ndani, namuona mtu yule wa ibada. Najua huyu ana gari lakini ameingia saizi watu wameshajaa, amekaa kiti cha nyuma. Tutakapojenga nyumba nzuri. Baraka huwa tuombeani ovyo, watumishi wa Mungu. Baraka tuombeani ovyo, mtanisamehe. Kuna mtu mmoja anaitwa mwana mpotevu. Aliomba mali kabla hajaandaliwa kupokea mali. Muda wa siku si nyingi akazipokea, akaenda nchi za mbali. Kuna watu tumewabariki baada ya kuwaombea baraka, wakapandishwa vyeo, wakapata na magari maofisini mwao ya mabosi. Waliwadharau wake zao waliotoka nao mbali, wakawapenda wake wenye sketi fupi, wanawake wenye sketi fupi hawa wanaoshinda nao, waliopaka malipostiki. Akaanza kumuona mke wake kama mshamba. Mama mmoja alisema, mchungaji, ni nani aliyejua mimi na mume wangu kama tutaachana? Mume wangu alikuwa fundi kujenga, mimi kibarua chake. Na koroga udongo nampa, anachapia nyumba za watu, tunalala njaa, maisha magumu. Anachimba mashimo ya choo, mimi navuta udongo, ndoa imeshikamana hivi. Leo tumejenga nyumba nzuri, tuna gari, binti wa kazi amechukuliwa, mimi nimefukuzwa na mtoto. Ndio watu tunaambiwa barikiwa, unaenda mbali, uende mbali wapi? Nakwambia ubaki hapo hapo. Mama analia machozi, anasema ni nani alijua kama tutaachana? Anakumbuka mwanzo wa mateso na sasa kuna mali. Biblia inasema utakapo tabia huwezi kuijua. Tabia kuna wakati huwa inashtuliwa. Kuna wakati kuna mtu unaweza ukamwona mpole kanisani lakini hajachokozwa. Akichokozwa ndio utakapojua kwamba ni mpole au nani. Kuna wengine wanajua ngumi kuliko wanaojua, ila tu hawajaguswa. Sijui mimi naeleweka ninavyofundisha hapa. Tabia ni nini? Namba 3, tabia ni vile ulivyo siku unapokuwa katika hali ngumu. Tabia ni vile ulivyo siku utakavyokuwa katika hali ngumu. Oh my God. Vile ulivyo siku utakavyokuwa katika hali ngumu. Umedaiwa kodi ya nyumba, haujalipa kodi ya nyumba, haujalipa ada za watoto, umelala njaa, mahesabu yake yote jumla ambayo yatakufanya ulale kwa amani na utulie labda ni kama 400,000. Afu kutana na mtu mbele anadondosha 500,000, pap. Umelala njaa, unatafutwa ada, kodi ya nyumba hujalipa, anadondosha 500,000, tap. Unaweza ukazibeba. Ukamwambia fulani, simama, simama. Umeangusha hela zako hivi. Ukifanikiwa kuzibeba, ukasema nitalala njaa, taendelea kudaiwa ada, lakini hii ni haki ya yule mama, ukampa, wewe umeokoka. Hivi naeleweka? Sasa tunaposema utakatifu, utakatifu ni dhambi iliyoko ndani kuharibiwa. Kuna watu wengi ambao bado dhambi hazijaharibiwa, wakiguswa ile dhambi inaamka. Lakini kuna mtu ambaye hata akiguswa ile dhambi haiamki, kwa sababu ilikwisha haribiwa. Ile hasira yake haiamki, ule uongo wake hauamki, ule ujero wako, kwa sababu ilikwisha haribiwa. Lakini kuna watu wengine ukiwagusa ile dhambi inainuka. Mimi naomba kanisa hili Bwana aiharibu dhambi kayo ndani. Uokoke mbele za watu, uokoke nje ya watu. Uokoke sehemu ya siri, uokoke sehemu ya wazi. Mungu akujalie uaminifu na utakatifu. Ameni. Ameni. Yesu amerudi, amekaribia, unatakiwa uende mbinguni. Sijui naeleweka watu wa Mungu? Ndugu wananchi, naeleweka? Amen. Amen.
Zamani nilikuwa tunapenda kusema ndugu washirika, tunaeleweka, tukagundua baadaye tena kuna washirikina humo humo. Wewe jamani, ndugu wananchi, tunaelewana. Unaona? Sasa washirika jamani, tunaelewana. Kumbe washirikina wanaongea na washirikina. Sasa ndugu wananchi, tunaelewana. Tunaongea na wananchi. Ndo hao wananchi ambao unaambiwa pale kanisani kwako tunakuelewa sana, ila una binti mmoja kimeo sana. Unajua unaongea na wananchi. Mimi sina tochi, sina tochi. Tukishatawanyika niwe namulika namfuatilia kila mtu, no. Ila nakwambia kwamba dhambi ni mbaya, iache. Ni wewe kuchukua maamuzi ya kuacha au kuibeba kuondoka nayo. Lakini mimi sijaumbwa kuwa mlinzi. Na kanisa, kuna wakati nilikuwa mkali sana kanisani, lakini kuja kupata tafsiri za Roho Mtakatifu za kanisa, nikapata tafsiri nyingi sana maana ya kanisa. Namba moja, kanisa ni jengo lisilokuwa na mwenyewe. Wala wewe usije ukasema hili ni kanisa lenu. Kanisa lenu nani alikwambia kanisa lenu? Ni jengo lisilokuwa na mwenyewe. Hivi hapa sasa hivi anaweza tukawa tunapiga hapa, nani atanitazama siku ya mateso ya ki. Wengine wana watu linapita liuni hivi, linasia nani, linasikiliza, linasema, linaingia ndani, linajikalia huko nyuma. Huwezi ukakaa getini, njoo hapa, njoo. Hatuwezi tukakaa getini, unafika hakuna kama mtu anayekaa getini. Nije unaangalia mtu anayeingia, unasema wewe unatokea wapi? Wewe unaonekana umetengwa kule, mnanili wewe. Muone kisogo chako. Umeingiaje hapa? Haya, kaa nyuma. Ano. Anaingia mtu yoyote kwa sababu namba 2, kanisa ni hospitali ya kutengeneza watu. Sasa utanihukumu mimi kwamba ameingiaje huyo binti? Anaingia watu wote. Huwezi ukawazuia. Na kama ukishaanza kuzuia watu getini, ukawauliza we una kipimo cha kujua. Kuokoka ni siri. Kuokoka ni siri. Kuokoka si tulivyosema. Anakuja mwanaume ambaye atalifungua ile mwili, watu watajulikana walibeba nini. Wewe ukiangalia hapa, mimi unaona niko smart. Mimi siko smart, ngoja nikufundishe hapa, mimi siko smart. Mimi nimevaa socks mbalimbali hizi hapa. Huwezi kujua mpaka nitakapofunuliwa. Na ndio maana wakati fulani unapokuwa na watu hutakiwi kukaa ukawapa moyo wako na kupendana sana na siri. Daudi anasema hivi, aliniumiza angelikuwa ni adui, wala hata nisingeumia, maana ni adui yangu. Lakini anasema ni yule rafiki yangu wa karibu tuliyezoeana naye sana, tuliyepeana naye siri. Mwanadamu hutamjua kwa kufanya hivi, hutamjua kwa kusema kwake, yuko yule anayejua. Ndio maana ngoja nikwambie, hata mchawi kumjua kanisani ni mpaka uwe na neema ya Mungu, kwa sababu mchawi anajua kutenda mema kuliko wasiokuwa wachawi. Ndugu wananchi, tunaelewana ya mambo? Mungu awasaidie. Anakuja yule atakayetufunua. Kwa nje humu ni watu wengi wameokoka, lakini yeye anasema mbona mnasema Bwana Bwana, lakini hamyafanyi mapenzi yangu? Yeye anaona ni kweli Bwana Bwana ziko nyingi huku, Bwana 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 wa majeshi tu pale, Bwana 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 wa majeshi pale, Bwana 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 pale, uinuliwe. Mbona mapenzi yangu hamyafanyi? Mimi socks hizi nimevaa kwa sababu ndivyo nilivyobeba, kwa sababu nilikuwa naondoka haraka haraka na ni Jumapili, na mimi nikasema kwa sababu kanisa huu halijui na halionagi, hakuna mtu atakayeniona, acha nivae. Nimekuja hapa. Lakini haikuwa lengo hiyo, kwa sababu kanisa ni kipofu. Sasa mngekuwa manabii simngeona mimi nimevaa socks mbalimbali.